Naomba Mheshimiwa Waziri atatoa taarifa hii. Baada ya taarifa hii hakutakuwa na maswali. Kwa hiyo tunatoa taarifa, atakapomaliza ndipo inaishia hapo, kutakuwa na maswali. Asante. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante. Hii ni taarifa kwa umma na vyombo vya habari kuhusu matokeo ya ufuatiliaji wa changamoto za ukosefu wa dawa na vipimo katika hospitali 28 za rufaa za mikoa hapa Tanzania bara. Ndugu wanahabari, nimekuwa nikipokea malalamiko mengi sana toka kwa wananchi kuhusu kukosa huduma ya dawa na vipimo katika vituo vya kutolea huduma za afya katika ngazi zote, kinyume na matarajio yao, pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuongeza bajeti ya dawa mwaka 2015-16 kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa mengi, kwa nini dawa hazipo, vipimo havipo, lakini ni tofauti na matarajio yao wananchi kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliongeza bajeti hiyo kutoka mwaka 2015-16 toka bilioni 31 hadi 270. Ndugu wanahabari, ili ukweli ujulikane na haki itendeke, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2021, wizara iliunda kamati ya wataalamu kutoka wizara na taasisi za sekta mbalimbali ili kufanya ufuatiliaji katika hospitali 28 za rufaa za mikoa kwa kuanzia. Yaani hapa tulianzia na hizo hospitali 28 za rufaa za mikoa, na kipindi tulichokichukua ni cha walau miezi 18 kuanzia Julai mwaka 2019 hadi Disemba 2020. Lengo lilikuwa ni kubaini changamoto zinazochangia upatikanaji duni wa dawa na vipimo licha ya kuongezeka kwa mtaji wa dawa. Jumla ya bidhaa za dawa na vipimo 25 mpaka 30 tu kati ya bidhaa nyingi zilizopo kwenye orodha ya bidhaa za afya kwa kituo husika ndio zilifanyiwa ufuatiliaji kuanzia ununuzi, mapokezi na matumizi ya bidhaa hizo. Sasa, ndugu wanahabari, nimepokea taarifa ya kamati ambayo imethibitisha uwepo wa uzembe na kutojali katika usimamizi wa mfumo wa ugavi wa bidhaa za afya. Taarifa hiyo ina viashiria vya hujuma, wizi na udokozi wa bidhaa hizi. Upungufu wote huu unachangiwa na utendaji wa mazoea wa baadhi ya viongozi wasio waadilifu na wasiowajibika katika kusimamia rasilimali hizi kuanzia ngazi ya taifa. Tunao viongozi baadhi wasio na sifa hizo za uongozi, ngazi ya mkoa wapo, ngazi ya halmashauri, pamoja na watumishi mmoja mmoja katika maeneo yao ya huduma. Jumla ya thamani ya fedha ambayo imethaminishwa kwa mapungufu haya inakadiriwa kuwa sio chini ya bilioni 26.7 kwa kipindi hiki kifupi kwa bidhaa hizi chache. Hii ni thamani tu ya yale mapungufu ambayo yamekutwa kule wanapoyageuza kwamba thamani yake itakuwa shilingi ngapi. Sasa fedha hii ni kubwa na wala haivumiliki kusababishwa na watu ambao wamepewa dhamana ya kuvifuatilia hivi vitu kuanzia vinaponunuliwa, vinapopokelewa hadi vinapotumika. Ndugu wanahabari, yafuatayo ni baadhi ya maeneo yaliyofanyiwa ufuatiliaji huo na thamani yake ya fedha hiyo iliyothaminishwa. Moja, bidhaa zilizopokelewa kwenye bohari za hospitali husika, yani zile store ambazo zinapokea mali hii ya bidhaa za afya kwenye hospitali hizi 28 ambazo zimefanyiwa ufuatiliaji, lakini bidhaa hizo sasa zikawa hazijaingizwa kwenye vitabu vya mali, imethaminishwa shilingi milioni 621.7.
Ankara ambazo hazikuonekana kwenye hospitali za rufaa za mikoa, yaani ankara zimetafutwa mle ndani ya hospitali ya rufaa za mkoa ili tujue hiyo mali ilinunuliwaje, iliingiaje, zimekutwa hazipo. Zimethaminishwa ni ankara zenye thamani ya bilioni 1.1. Bidhaa zilizokosa ushahidi wa kutoka bohari ya hospitali, yaani ile store ya hospitali.